Nyingine tena wazee wa Ngino Media, tupo na mzee wa ACHIA MOJA, shabiki wa Yanga pia ni shabiki wa Pamba. Nataka tuongee naye tujue mengi, atujuze juu ya timu yake Pamba pia na Young Africans. Mzee, habari?
Habari nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa huu mwezi wetu wa rehema, mwezi wa tatu tuseme wa mfungo. Romani na Waislamu wote tuko kwenye mfungo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa. Kuna habari imeshatoka mpaka sasa, imetolewa na bodi ya ligi juu ya mchezo wa dabi kusogezwa mbele, ila tarehe haijawekwa wazi. Una maoni gani juu ya mchezo wa dabi na kusogezwa mbele?
Kwa kweli maoni yatakuwa ni marefu au machache. Huu ni tuseme ni ushindwaji wa kufanya kazi bodi ya ligi hiyo hiyo. Hizi timu mbili kila siku mwandishi wa habari wa michezo naziongelea. Hizi timu mbili zinasumbua sana. Timu mbili zinasumbua sana. Mechi inajulikana ni leo, watu wametoka mataifa kuja kuangalia ile mechi. Alafu useme kwamba isogezwe mbele. Kwa nini wasingeisogeza mbele kabla ya kutaja leo? Wangeisogeza mbele kabla ya kutaja leo. Haiwezekani kusema kwamba watu wameshajiandaa wenye timu, mashabiki, tuseme kila mtu kashajiandaa, mwenye kifurushi chake, kila mtu kashajiandaa. Alafu mechi kubwa kama ile uje useme kwamba imeahirishwa. Ni ubatilifu, ushindaji wa kufanya kazi katika bodi ya ligi. Hizi timu mbili zinawasumbua sana. Zitakazolisema ni hilo hilo, zinavyosema ni hilo hilo. Ina maana msimamizi wa soka hapa nchini bado sana, lakini kuna kitu alichokiweza, sio kushindwa vyote, lakini hizi timu mbili hakuna aliyezishindwa.
Kwa hiyo unahisi labda njia ipi itakuwa sahihi ya kutatua changamoto kama hizi zinazotokea juu ya hizi timu mbili unazozilalamikia na bodi ya ligi pia?
Sheria ipo kama namba 8, aliyeshindwa kuingia uwanjani anyang'anywe pointi na kuangalia na faini au kushushwa daraja. Sheria ipo, faini ipo, kunyang'anywa pointi au kushushwa daraja. Kama umeshindwa, ina maana pre-match, kama mtu alikuwa anatakiwa amalizie pre-match jioni ile, jioni muda wake anauelewa, ambao wa kuangalia mazoezi ya jioni ya kumalizia. Alafu wewe uende saa 2. Saa 2 sheria gani ya saa 2? Sawa, wote tumefunga. Katika mpira hatutaangalia katika mfungo. Ile waga ni kujitoa, kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwamba hivi, bana tutacheza leo saa 1 kwa ajili ya mfungo. Lakini kama matizi mlikuwa mmeambiwa ni saa 12, alafu mwenye uwanja msimamizi anajua lazima saa 12 mje, alafu mje saa 2, na maana mawasiliano hakuna. Ni ile kiburi, kwa sababu mpira wetu unachezwa mara madawa mara nini, utaletaje wachezaji professional alafu waamini madawa? Hapana, haipo. Ile ni madawa tu, wameshindana kwamba mtu leo anajua anapigwa 5 tena au 3, ina maana kaamua kwamba leo mechi isichezwe.
Nani anapigwa tatu au tano?
Yule aliyeleta mgomo wa kwenda anapeleka wazee kwenda kuangalia mechi ya jioni ile eti saa 2.
Kuna watu wanaleta wazee kumbe.
Wameleta wazee, lile gari la kuingia la kwanza ile kulikuwa na wazee, hakukuwemo na wachezaji. Wachezaji walikuwa nyuma, gari la nyuma, wazee wasiojulikana ndio walikuwa wametangulia kwenye ile gari. Mwandishi wa habari, ni balaa kwa kweli.
Bwana ni balaa sasa.
Mchezo unachezwa kwa uchawi. Mchezo uchezwe kwa uchawi. Uchezaji kwanza umeshaleta ma professional. Pale Yanga nimewaona ma professional wapo, pale Simba wapo, lakini timu hizo hazijiamini. Timu ndogo zenyewe, mwandishi wa habari, zinaonewa sana.
Kwa ni kwamba una maana ya kwamba timu kubwa zinacheza nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja.
Zinaonewa sana. Ndio. Na mpaka TFF, mpaka bodi ya ligi, bodi ya marefa wanachezesha ovyo ovyo tu. Unaweza kukuta timu ndogo dakika 90 zimeisha, nyongeza zinaongeza dakika 6 au 7, ambapo kulikuwa kuna hata injury. Zile 7 zitaisha, zitaongeza itakuwa 10, 12, ili timu ile kubwa ifanyeje? Ipate pointi. Kwa hiyo sasa ndio inawasumbua na hiyo sasa kwamba timu kubwa sasa leo zimegoma. Leo ingegoma Pamba ikamgomea Azam, au Pamba hiyo hiyo Pamba kwa Pamba ikamgomea, au tuseme Namungo. Ungeona sasa nyundo, yule mtu angepewa nyundo aliyegoma kuja uwanjani au aliyeenda uwanjani akapewa pointi, na yule ni kushushwa daraja. Sasa wale ndio magwiji, wamo waheshimiwa, wamo nani, wakigoma wamegoma. TFF iko wapi? Sheria imefuatwa? Mwandishi wa habari, sheria imefuatwa? Pale ni sheria tu. Yule aliyeenda uwanjani apate pointi yake, aliyeshindwa kwenda aadhibiwe. Sheria hii hapo namba 7 kama nakumbuka. Sheria hii hapo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Simba na Yanga wako juu ya taasisi au juu ya bodi,
Wako juu ya sheria, wale wako juu ya sheria. Zile timu zimewamaliza sana. Hata juzi hapa naona mtu ambaye ni mlezi wangu anasema mimi nitakuwa leo Yanga. Wakati wewe ni mlezi wangu unanikimbia timu yako unaiacha kwa ajili ya ile kutekwa na zile timu. Zile timu zingetuteka zikiwa zinafuata haki. Zile timu ndogo zetu, nikwambia mwandishi wa habari, zinacheza mpira sawa, mpira unachezwa na timu kubwa, lakini wanaongezewa na vitu vingine. Marefu wangechezesha haki hizi timu kubwa hizi. Nafasi ya 4 Simba saizi angekuwa anagombea nafasi ya 5, Yanga hata ya pili, walai mimi nakwambia.
Kwamba bila
Isipokuwa kidogo Yanga kidogo naiona, unaweza kusema labda ni timu yangu.
Labda naitetea. Iko kwenye mfumo kwa saizi kama ninavyosema, kama kweli, lakini Simba bado inalegalega sana. Ukiangalia mechi zake zile bado hohehahe, lakini marefa ndio wanafanya wanavyotaka, hata kwa Yanga tu. Juzi kati Yanga alikuwa
Kwamba marefa angechezesha kwa haki, maana Simba na Yanga namba 1 namba 2.
huyu nani huyu Singida alikuwa nafasi ya kwanza hata ya pili Singida. Ninavyomuona mchezo anavyocheza.
Ila Singida hajawahi kulalamika juu ya marefa.
Hawezi wakalalamika wale, si ni timu ndogo, ukilalamika tu unakula nyundo.
Kwa hiyo wanaogopa nini?
Wanaogopa sasa sheria itawafuata, lakini sheria timu kubwa hizo haziwafuati. Zile sheria zimetungwa kwa timu mbili. Timu mbili ndio haziona sheria. Sheria za timu hizi 14, lakini zile timu mbili hazifuati sheria, sheria zao hakuna.
Kwa hiyo kama shabiki wa Yanga, mchezo wa leo ulikuwa unabidi ucheze wa dabi.
Ndio. Ndio.
Unahisi uko na kuondoka na ushindi?
Ushindi kwa timu zile bana, ukiangalia kama mchezo ungecheza kama kimchezo. Na ndio maana unaona mmoja kagoma. Yanga angeshinda.
Kwa hiyo unahisi labda kwa ngapi?
Kwa sababu unaona atakayetoka mbili mbili hata moja, lakini lazima Yanga angefanyaje? Angeshinda. Pale nyuma mabeki Simba bado hawajakaa sawa. Sasa kuna kijana yule Pacome, hata kuangalia unaangalia Nzinze, mnaangalia sio Aziz Ki, hapana, lakini Pacome yule aanzishwa mpira pale. Akasimama na yule dogo yule Nzinze. Aziz Ki akawa anatoka na yeye kwenye teni lake. Simba angelambwa, wale mabeki hawajakaa sawa. Ukiangalia kuna katoto kamoja kale kanaitwa Kanzengeli.
Du.
Nzengeli yule mtoto yuko vizuri sana. Ila watu wanakuwa hawaoni wale watu.
Wachezaji hao tu tayari Simba kwa mshakuwa chali.
Alafu kuna beki wangu huku dogo anaitwa Dickson Job. Usimuongelee Baka. Baka si ndio yule anamaliza kabisa kila kitu.
Kwa nini simuongelee
Kwa hiyo mtu hawezi kupita pale. Maana yule ni professional tayari. Usije ukaongelea tu kwa sababu Jobu ni captain, lakini kuna Baka pale captain mara mbili anamuongoza Jobu. Jobu ndio kavaa tu mkanda, lakini kuna mwamba pale. Baka yule anakupiga tackle and slip. Tackle and slip. Ule mpira kama mtu anaenda kufunga lakini anashangaa kacha kupiga. Na hajaonesha hata penalty hata moja hapo.
baka? Basi baba.
Kwa hiyo Simba bado wanajichanganya changanya. Pale mbele wanaweza kucheza dakika 30 wanachambulia. Kama timu ya Pamba watachambulia dakika 30 hakuna kupata goli.
Kwamba Simba ni timu ya dakika 30.
Watafuta dakika 30 inashambulia sana, itapata penalty. Penalty lazima siwepo. Lazima watatafutiwa. Mtu akiwa anajikuna tu anasema huyu kampiga mchezaji huyu, inatakiwa iweke penalty hapo.
Kwa Simba wanatafuta penalti.
Penalty sana, penalty sana.
Sio kwamba anachezewa alafu za penalti.
Hapana, penalty pale ndio Simba imenani, alafu ndio wanawaharibu wao. Na wako sasa hivi kimataifa. Na leo ndio walikuwa wanalia hivyo. Sasa wameangalia na madawa yao, goli zipo 4, zipo 3, ndio maana wameleta mbinu kama ile.
Du. Tunaona Pamba mechi mbili mfululizo anakosa matokeo dhidi ya Young Africans, dhidi ya Kagera Sugar. Tatizo ni nini hasa katika timu ya Pamba Jiji?
Sasa tatizo sasa naona kama maana ile tension ya Yanga ya juzi, sababu Kagera wale watoto nimewaona wale Kagera mechi kama 3 4 nimewafuatilia, wale ni watoto wakubwa wamo sawa, Datius lakini wamo vijana, ila wale vijana walikuwa hawajapata kocha wa kuzungumza naye. Jana wamepata kocha wa kuzungumza naye Kaseja, watoto wanaongea, wale watoto wanakimbia, ila finish kwenye umaliziaji ndio hawana. Lakini wakimaliza ligi wakiwemo wale Kagera wako vizuri. Sasa wale Pamba wakaenda kwamba wao ni wakubwa, alafu wao wako mwisho. Sasa kisaikolojia mpira huko hivyo, wamepigwa goli mbili, wamesimama zile goli mbili kwa kujua kwamba wako nafasi ya 16. Alafu sisi sasa hizi tunawagonga watu. Unaona tumeshashinda mechi tatu, tumetoa moja draw. Ina maana hao ni wa mwisho. Wakaenda mpira huko vile. Ina maana kocha angeweka washambuliaji hata wawili kule mbele, kaweka mmoja. Kaweka mmoja Minziro. Ina maana mmoja wale watoto hawawezi. Wale watoto wanacheza mpira lakini kwenye ufungaji tu, ile finish kumalizia wale watoto hawako vizuri Kagera. Lakini ni watoto wanaopeleka mpira, wanaachia moja, wanaachia moja huko wanatembea, wanaachia moja wanatembea. Ila kwenye umaliziaji sasa ndio kuna tizi pale. Namwambia mimi kocha wa Kagera arekebishe pale mbele. Sasa Pamba ndio walienda nayo ile. Walivyopata na ile goli la kimataifa la Eda lile, ile Eda ile, wakajua wao watawachapa hata tatu. Na mpira huko vile wangeendelea kutafuta goli ili wapate goli la pili. Sasa wakadelay sasa. Inatoa kurosi, mtu anashinda kuokoa, anajua kwamba watoto watakosa ile goli. Wao Pamba vizuri, wako vizuri kwa kweli. Lakini jana mfumo wenye kocha naye alikosea, angeweka washambuliaji, watoto wale angewamaliza mapema.
Sasa kwa mfululizo wa matokeo, unajua ligi yetu ilivyo kwamba ukishinda mechi moja unaenda juu, ukipigwa mechi moja unashuka chini, hawezi kani hatari kwa Pamba.
Ni hatari ile ni hatari. Hata juzi mechi ambazo zimechezwa ilikuwa ni unafuu kwa Pamba. Ina maana Pamba jana angeshinda, sio haba nafasi ya 12 au 9 kama sikosei. Zimefungwa sana zile mechi ambazo walikuwa wanafuatana nao. Sasa jana sasa ndio hivyo tena. Wakifungwa tena nyingine wanaweza wakashuka kwa utani utani huo. Inatakiwa ukomae, inatakiwa wakomae. Kochangu Minziro, vijana wako wakomae. Wasilei sana pale. Nafasi moja piga goli, nafasi tatu nne unaruka ruka tu. Hata Yanga hapa angekufa. Yanga angepigwa goli moja.
Angechanganyikiwa. La pili, sababu tumepata nafasi 4 za wazi. Wamepata nafasi 4, tupunguze sasa ziwe basi 2 ambazo za wazi hizi hapa. Unaruka ruka tu. Wakati goli kwa za kuslow zile. Ikashindikana, wakapigwa goli. Ngoma ikaisha hivyo 3-0.
Pamba dirisha dogo wamesajili mchezaji anaitwa Matthew Tegisi.
Ndio.
Unaweza kumzungumziaje mshambuliaji huyo? Mpaka sasa ana bao 3 mzaji, ana bao 3.
Yule ni mzuri, yule ni mzuri, atafutiwe mipira namba 10, imtafutie mipira makrosi yale yaje. Yule akae pale, sio kuteseka. Yule unamuona yule kama pumzi haimo, lakini kwenye mpira kuscore mpira yule kumalizia yuko vizuri. Sasa natakiwa mwalimu, wachezaji kama wale unaangalia, nina mawinga, nina viungo, namba 10 yuko vizuri, yeye ni kumpelekea. Lakini sasa aende kutafuta mpira, ukimwangalia miguu yake kama haina nguvu, lakini kwenye score goli nguvu yake ipo, na magoli anakupigia magoli kweli ya kitaalamu. Magoli yote niliyomuona amefunga na kweli ya kiuchezaji. Sasa amtafutie viungo. Naona kama jana wangemuongezea namba pale. Yule mtu yuko vizuri. Ndio hivyo, mwandishi wa habari wa michezo.
Ya taarifa iliyopo ametoa timu ya taifa. Unahisi kwa kiwango chake ni sahihi?
Kiko sahihi pale, si hamna pale mbele, wafungaji ni wachache. Nzinze kaitwa, lakini labda uniambie na kipa kaitwa.
Yona bado taarifa haijatoka.
Yona yule anatakiwa acheze timu ya taifa yule, hata bora kakae benchi. Katika makipa saizi pale mimi kama namba 2 au namba 3. Unajua watu wanajisahau Yona ni Mtanzania. Sasa watu wanaweza kusema Kamala na Diarra ni Watanzania. Mpaka sasa hivi hatuna kipa hapa nchini Tanzania. Yule Yona katika Pamba tusingekuwa na kipa kama mahiri yule. Ilikuwa inapigwa kila siku goli 5, 10, 2, 3, 4, 2. Yona yule. Mwandishi wa habari wa michezo, ndugu zangu, mzee wa ACHIA MOJA. Kuanzia leo waendelee kumfuatilia Yona Hamisi. Yona nani? Golikipa wa Pamba, waendelee kumfuatilia.
Kwamba na balaa.
Ana balaa yule mtoto, ana balaa. Siongelei kwa sababu ni pambangu. Kwani sijaona nani na Mungu kuna kipa? Si nimeona. Hii walio kwenye ligi sijaona KMC, sijaona makipa. Ile ni nafasi yangu, najua kipa yukoje. Na ni kidogo tuendelee kufundishwa, yule kipa yupo vizuri. Hata juzi hapa Yanga ingetubomoa mapema. Yule dogo hata kama umemfunga goli 2, mabeki wakoje? Mabeki wamemsaidiaje? Yule kipa waangalie. Sasa tuna kipa wa timu ya taifa saizi.
Da, sijajua.
Katika ulimwengu mimi kujua mpira, kwa sababu mtu anaujua mpira eti kwa sababu yuko TFF, kujua mpira, sio mimi niko kwenye mpira ndio mtu anajua mpira. Kama unaujua mpira katika ulimwengu, unaweza kunitolea kipa yuko benchi ukamweke golini eti kisa alikuwa ni golikipa wa timu ya taifa. Never. Haipo. Haiwezi eti ukasema leo Aishi Manula na kuamsha. Leo twende ukasimame kwenye nguzo tatu. Tunaenda kucheza na nani? Na Misri. Tunaenda South Africa. Haipo. Hujakutana na tension ambazo sasa hivi ziko kwenye benchi pale. Haiwezekani. Sawa, ni mzoefu. Sasa yule mzoefu atembee na wakina Yona Amos. Wawaachie mzigo ule sasa wakina Yona. Adake mechi moja leo, adake mbili, lakini haipo. Wakina Michel sasa hivi wako nje. Michel yuko nje. Nani yuko? Yule Salimu yuko nje. Yona Amos wafuatilie sasa hivi kipa ni nani hapa nchini Tanzania. Yona Amos wa Pamba yule wamwangalie sana yule dogo, wamwangalie sana. Narudia tena wamwangalie sana. Kuanzia leo mtu anayefuatilia wachezaji ambaye ni scout wa timu ya taifa kama sio ndugu yako, kwa sababu unajua muda mwingine kuna balashishi mtu kumpitisha kuingia timu ya taifa.
Du.
Nakwambia mwandishi wa habari, unaweza ukawacho hizo ninazo kulia kwenye soka mimi.
Wapi hizo?
Hii kazi ni dharura tu. Lakini mimi nimemiliki timu ile Mera Star, nimecheza jeshini 602 hapo ilikuwa inaitwa Air Force, nimetumikia. Unachanielewa nje kule. Mwingi mpira upo. Wakina Isaro Chacha wale wamenichezesha mpira, wakina Ruiza wamenipulizia kipenga wale. Nilikuwa napaa kama ninja mimi, waandishi wa habari. Nikishika mpira hivi nachuka nao chini. Unaona bana? Kwa hiyo unakuta kuna nafasi ambazo mtu anaona wewe ni kuite. Huwezi ukaita mchezaji yuko benchi, kipa. Yaani bora ungesema kwamba hii ni namba 7 kidogo, ilikuwa benchi, ilikuwa inauma tumpeleke peleke, lakini kipa huwezi ukakaa benchi msimu mzima huyo Aishi Manula yuko nje. Sijaelewa mpaka sasa hivi ameitwa nani kipa pale. Yona Amos wamfuatilie. Basi tumfuatilie kuanzia leo. Hata kama mtu ulikuja mfuatilia Yona Amos, usije ukaona ile ni timu ndogo tu Pamba, timu ndogo inaregarega, lakini wachezaji wamo kama walipoita wachezaji, yani alhamdulillah wameitama wawili, lakini nafurahi. Ila kipa sasa, timu ya taifa kipa wamchukue yule dogo.
Pale timu ya Pamba Jiji kuna kiungo mmoja anaitwa Samuel Antu, sijui unamfahamu, raia wa Ghana.
Nampata, nimemuona, namuona, namfuatilia.
Unamwonaje katika kiungo chake katika duru la pili? Maana amepata nafasi sana baada ya ujio wa Minziro.
Yule dogo yumo kwa sababu timu na yenyewe ndio hivyo, unga unga mwana sawa ndio inaenda, lakini dogo yule yuko vizuri.
Yule dogo yuko vizuri, wamtumie kiualimu na yeye asikilize mafunzo ya mwalimu, yule yuko vizuri.
Mwafi kumpoteza labda
Kwamba atatoka kwenye timu ile, na ni lazima timu ndogo waga zinameguliwa, yani wajiandae labda kutafuta namba nyingine, ile lazima anaweza kutoka. Unaona kama walioita timu ya taifa msimu ujao utaona kama wataendelea kuwa pale Pamba.
ndio. Kwa mna uhakika kwa bakiza?
Pay sasa wabakize kwa pay, wanaweza wakaja watu wenye pay ndefu. Mtu akija mwenye pay ndefu kimpira, wewe haitoshi, mwachie aende, tafuta mwingine tena.
Okay, sawa. Najua sasa hivi ni raundi ya 23 NBC.
Ndio.
Wewe unahisi kwamba Pamba wanatakiwa kumaliza nafasi ya ngapi katika ligi?
Na hapa tulikuwa tumesha hii mechi tatu tulizoshinda shinda hizi, tulikuwa tunaenda hata kwenye sita, kwa sababu nilikuwa na mwelekeo ulikuwa umeenda vizuri. Sasa kidogo hii tuliocheza juzi hii naona kama imetupoteza hii. Hii ya Yanga hii. Na hii wameenda tena jana tena ndio nashangaa.
Kama mlikamia mechi nyinyi.
Walikamia mechi lakini sio kukamia ile, kwa sababu walivyokuwa wanacheza niliona kama kuna kitu ambacho kimewakosea. Sijui niliona mhamasishaji wangu alivyowakimbia, alivyosema kwamba leo mimi niko Yanga. Ni rafiki yangu sana yule, rafiki yangu sana, rafiki yangu sana. Lakini kitu ulichokaa nacho kaa nacho rafiki yangu sana. Lakini binadamu tunasameheana, kitu kinaendelea, tutaendelea. Mimi unasikia mwandishi wa habari? Kwa mfano mimi si niko na Pamba, alafu Yanga ni timu yangu. Niko radhi nijitoe, kama ningekuwa na nafasi hivi Pamba napelekwa hivi na mchapa Yanga, ili Yanga ajue kwamba hivi mzee wa ACHIA MOJA akatuchapa sisi, kumbe ni mkubwa, ngoja tumuite. Yaani wewe mheshimiwa ungemchapa Yanga timu yako kubwa, alafu vile vile wakakupa na wachezaji msimu ujao. Sio wewe unahamia Yanga wakati una timu yako umekabidhiwa. Mimi siwezi, niko pale nimesimama Pamba ka Yanga kangu kapo na kaelewa, lakini sio ile kwamba kujitoa zile damu zingine mpaka unapitiliza kiakili akili. Hapana, Pamba ni ya maskani, mimi ni maskani mzao wa pale nyumbani hapo. Ina maana ni timu langu limenikuza. Sawa na Yanga ni timu yangu ya nchi, ni timu ya nchi, lakini kuna ile changamoto ile injinia anakugongesha leo Pamba na kupiga, lakini mimi ni mtu wangu. Umeshanielewa? Na wewe unapanda kirenki kwamba mheshimiwa alinipigaga goli mbili huyu. Ambia si wachoto tuliwaachia wacheze ili tujue na wewe timu yako. Una mwandishi wa habari kwenye mpira wako kuna tension ndogo sana. Unaweza mkawa mmelala leo mkaambiwa kesho tunabadilishwa uwanja. Ina maana akili wake inaruka. Wachezaji hamtajisikia vibaya. Sasa leo mlezi wako anakuambia mama na mimi leo siko na nyie. Unajua utajisikiaje? Maana watoto niliwaona pale sio kukamia, walicheza tu kwa kujiachia. Lakini pale ungekuwa na hamasa wale wangelia.
Inasemekana kwamba Ally Kamwe huenda akafungiwa miaka 2 kutokana na shutuma alizofanya alizoandika mtandaoni. Una maoni gani juu ya tetesi hii inayosemekana juu ya Ally Kamwe?
Iko itakuwa ni nzuri kutofungiwa au kufungiwa, kwa sababu soka si limekuwa lao. Ina maana akifungiwa itakuwa kama yeye ni mkombozi katika nchi hii, ambapo hatatetea timu yoyote, wala Simba wala Yanga wala nani, atakuwa ametetea kwa nchi nzima. Kama wale bodi ya ligi watakuwa hawapangi wao marefa kwamba wapendelee timu fulani au ya kwao Yanga au ya Simba. Nimekwambia mwandishi wa habari. Kwa hiyo leo yeye kaona timu yake haipendelewi, wakati ni wale wale, kaona Simba anapendelewa, na ni kweli Simba anapendelewa. Lakini kama atakuwa hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuletea mtu mkombozi. Unajua hata watu walikombolewa na Yesu na Mtume Muhammad alitukomboa. Kwa hiyo sisi sasa nani Ally Kamwe katika nchi yetu atatukomboa katika marefa. Sisi tulilelewa na baba wa taifa. Mkiongea mtu akaongelewa vibaya watu hata 100, yule mtu atafuatiliwa sana. Alikuwa na watu wake wa kufuatilia. Ina maana nchi nzima saizi inaongelea marefa. Alafu bodi ya ligi na bodi ya marefari wanatuambia tupeleke sisi, tupeleke kwamba wewe umekamata maoni yako, peleke maoni yako, peleke ushahidi. Mimi nitoka hapa niende Dar es Salaam nipeleke ushahidi, wakati wao wanasikia, wakati wao wenyewe ndio wangetuma wapelelezi wao kwamba hivi refa huyu anachezesha kabeti, huyu refa kachezesha anachukua hela, au labda sheria imebadilika. Tatu Malogo alichezesha Azam Dar es Salaam, wale Pamba walikuwa na mpira mmoja kakanyuliwa buti ile, huwa kuna tension unaiachia ile, tunajua unaiachia ile advantage unaiachia, kaiachia dogo, kaingia hadi kwenye box, kakwanyuliwa halali, kaweka penalti, ikawa magumashi, mara irudishwe, mara itolewe, mara irudishwe, mara itolewe, mara ikatolewa nje.
Advantage.
Sasa ile ilikuwa ni haki. Azam kaja kuchezesha juzi hapa Pamba, dogo kapiga chenga kutoka golini mpaka kwenye goli, kafunga goli, lile goli limekataliwa, mpaka nimetoka mimi juu ya jukwaa kwenda kumvagaa refa pale.
Nimeshuka, nimeingia katika ya kuingia uwanjani kwenye mstari hapa barabarani, kwenye round ya ukimbilia hapa.
Kwamba ni hasira au nini?
Ni hasira ya mchezo, ajui mchezo. Sababu ili ijulikane moja, Ally Kamwe mimi nashukuru sana ulichokifanya. Mimi ningekuwa ndani kwa ajili ya mpira, kwa sababu mpira hata nyumbani wanaelewa, mimi nilielewa kisoka. Hivi sisi hatujui kuchezesha mpira kwa sababu tunachukua kipenga, na ndio maana nakwambia kwamba hivi mtu anayejifanya yuko TFF ndio anajifanya anajua mpira.
Kwa hiyo unahisi kwamba marefali wetu hawajui sheria ya 17 za mpira?
Kama wanajua basi TFF wanashirikiana nao, na kama hawajui basi Ally Kamwe wasimsimamishe. Watu milioni 2 hapo naweka tu, watu milioni 2 wamelalamikia marefa. Watu milioni 1 wamelalamikia marefa. Watu 500,000 wamelalamikia marefa. Ina maana wewe msimamizi wa marefa au bodi ya ligi haujasikia, una redio? Hiyo ni nini? Huyu dogo yuko sawa, acha wakufungie. Ukuzaliwa na ile kazi, umezaliwa na kazi ya uandishi wa habari, wakikufungia utakula, lakini umeyafikisha, wameyasikia. Alafu na wakurugenzi wa soka nchini Tanzania si wako serikalini? Mkurugenzi au waziri wa michezo? Waziri wa michezo, kama unaujua mchezo, si lazima wewe umeona yanayofanyika. Marefari wetu, Simba kacheza na Mashujaa pale raundi ya kwanza, kashatoa draw pale, dakika imeshafika dakika ya 90, akaongeza dakika 5 kama 6 7. Ngoma ni ngumu mpaka jua linazama lile pale. Wamepata goli kwenye dakika 107. Hiyo ni nini? Ni kuongeza kwamba dakika ulizoongeza zile 7 walilala tena ukaongeza 7. Hiyo utashindwa kuelewa kuna nini hapa. Penalti ya juzi si na Mungu, mtu kapewa kadi nyekundu, hatuoni kinachoendelea. Yaani hapo unampoteza mchezaji kwamba tumeona sasa amfungi goli tulivyoelekezwa. Haya, nawapa kadi nyekundu hawa ili wapotee. Kishapotea tu tayari unapigwa goli. Kwa hiyo ndio hivyo, marefa kama hawapangwi na bodi ya ligi kwamba tunataka ushindi wa hii timu, Ally Kamwe aachwe. Kama mnajua basi mfungeni.
Kwa hiyo ushauri wako ni upi kwa marefali ambao wanacheza michezo hii ambao yameonekana malalamiko ni mengi zaidi sana?
Marefari wafuate haki. Kama una njaa acha kuchezesha, unapata dhambi. Refari umemaliza kuchezesha unapiga ishara ya msalaba eti asante kuisha mechi, wakati umeshakula jasho la watu, umechezesha fyongo. Binadamu na yeye refa ni binadamu, ile ya kukosea ipo, lakini wao dakika 90 zote ni kupendelea timu moja tu kubwa zile kashikilia kibendera. Sasa hizi hata timu ndogo ukitoka hapo wewe mgenini uende ugenini, utafikiri daraja la kwanza ulikuwa unaita ile Chechnya. Ina maana na ligi kuu yamefika kule sasa. Hata wewe timu ndogo unaonewa ambapo umewaiwa kule wewe, hata timu ndogo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu huyo Ally Kamwe na wao wafuatilie marefa. Hakuna cha kusema eti sheria. Unajua ndio maana wamebana kwenye ile sheria kwamba hutakiwi kumlalamikia refa. Waliona kwamba wakiwa wanamalalamikia marefa ambao wao wako uwanjani, kocha analalamikia refa na sisi wa huku nje tumeona tunasema ila kweli ni kweli kabisa. Sasa wameona wasio wanaendeleza kwa sababu wao TFF wanapanga marefa wao. Kwa hiyo sasa wewe mwananchi, refa kocha akilalamika pale kwenye vyombo vya habari na sisi wananchi huku tukikubali, basi TFF wanaonekana ni wabovu. Kwa hiyo ndio maana wameona wao na wala pini kwanza wao.
Ila unakumbuka tukio la Kayoko mpaka sasa onekani akichezesha mechi?
Ile ya Kayoko unajua kuna tension zingine, ndio maana naambiwa VAR ziwe zinakuwepo. Ile ilipigwa fast to fast. Angalia tu South Africa pale, Aziz Ki piga mwamba ikadundia ndani. Kwa hiyo zile nashindwa hata kuziona zile. Ile ya Kayoko hata mimi ilinichanganya.
Ile ya South kulikuwa kuna VAR, unakumbuka?
Alizuiliwa asiende kule, si timu ya mkubwa. Ndio maana ninavyosema zile ni timu za wakubwa. Giuseppe yule ni timu yake ile. Ina maana ngome ilinyoka pale, dogo alikuwa jukwani pale, mtoto wa rais. Giuseppe huyo, Afrika huyo, ndio anatuendea sisi. Ilinyoka simu, yeye usiingie VR hapo. Mnasemaje usiingie VR? Ndio maana hakwenda kule. Unaona ya Kayoko nayo imeingia, ukiangalia ni timu kubwa, wakakauka. Lakini ingekuwa timu ndogo tu ile, ngoma ingekuwa kona ile au sio kona. Ushanielewa ndugu yangu? Ushanielewa. Kwa hiyo marefu wako zile timu mbili, na ndio maana unaona leo chekecha chekecha kwamba leo timu hazichezi. Ni nini? Watu wametoka mataifa mbalimbali. Hapo ni kupoteza wanachama, sio wanachama wa CAF wala wa FIFA, yani wanachama watu kuipenda nchi yetu. Hapo tunapotezwa katika kinchi, nashinda kuelewa hata serikali inashinda kuendelea. Kwa nini kuna waziri wa michezo, kuna mkurugenzi wa michezo, kuna makamu waziri, waziri wa michezo, naibu waziri wa michezo? Si imeteuliwa ile? Ni michezo gani? Ni michezo gani? Hapo hiyo timu sawa, serikali hairuhusiwi kuingia. Kwa nini kuna waziri wa michezo sasa? Kama serikali haitakiwi kuingilia. Waziri wa michezo ni wa nini? Ya shuleni.
UMITASETA UMITACHUMita siuoni kama upo. Kama waziri amechaguliwa waziri wa michezo. Makamu wa waziri, msaidizi wa waziri wa michezo nani? Mwana FA. Angalia hiyo sasa. Timu mbili hizo za watu hizo. Haiwezi mataifa, watu wametoka Uganda ndugu zangu wamekuja, wengine Rwanda, wako pale Dar es Salaam. Kufutu hivi na kugua, ningekuwa kule. Sasa nimeenda kule mimi unga mwana nauli yangu ingekuwaje? Si unaona hayo sasa? Mwandishi wa ningerudi ila kufika ningefika kwa sababu mimi ni mzao wa Mtanzania ningefika tu.
Ungerudi mjini tena.
Lakini watu sasa wametoka mbali, Zambia pale wametoka, Msumbiji pale wametoka, South Africa. Kuna watu wanaijua Yanga hapa, South Africa na Simba hizo tuseme ukweli. Lakini zingefuata haki, zikawa zinafuata haki, soka letu ni kubwa. Kuna kocha mmoja katoka Yanga hapa. Umemjua yule nani mhubiri ametoka Yanga juzi, kocha mmoja hivi. Nitakwambia juzi najua yule mzungu yule. Kila mzungu anajua ni kocha. Anakwambia kwamba Tanzania kuna timu hizi mbili tu ni Simba na Yanga, ya nini sasa? Na hizo ndio zinaleta mambo kama wanatuharibia nchi. Mkurugenzi wa michezo nchini Tanzania hii ni Tanzania sasa tumeizalilisha sisi Tanzania, sio Simba na Yanga. Watu wametoka mbali. Ukiwa na pesa wewe na wengine hawana, wameungaunga mwana wamekuja hapo, au useme mechi iahirishwe kwa ajili ya wao ni wakubwa, alafu na nyie ndio wakubwa wa zile timu. Kisa ndio hayo, haiwezekani. Kama ni dabi ifuate sheria. Unaona? Kimataifa kwanza ni aibu, ni aibu. Kama tunavyozidi kukua ni aibu kuahirisha mechi kubwa kama ile. Chanielewa ndugu yangu, kuna ajali. Imetokea ajali. Kuna ajali. Alafu tuambie mchezo sino kufanyika. Hiyo ni ajali. Ndio labda tupigie simu, kuna ajali, imepata ajali. Simba alikuwa anaingia uwanjani, basi la wachezaji aua sijui nani Ateba amepata ajali, wako Muhimbili. Hapo sawa, mwandishi wa habari nitakubaliana na mimi, nitashikana nao mkono, lakini siwapendi. Lakini nitashikana nao mkono kama kuna ajali imetokea, mechi iahirishwe ndugu zangu. Lakini kama hivi tu mara nilifungiwa mlango, sijui mimi nilienda saa 2, sijui basi nilifanyaje wazee, sijui nilipitia mlango wa nyuma. Mchezo gani huku? Nenda pale MTRS. Watu wananyoka mlango mmoja, wanapeana hai, wanagongeana, ngoma ni uwanjani. Sasa mara madude mamikaa, mara umeambiwa usipite huku, mara ruka huku. Alafu mchezaji huyo huyo unaona kama wachezaji wa Yanga anakuja kwenye ndege moja ya watu 150, yumo mmoja kutoka South Africa, kutoka Cameroon kule Nigeria, alafu huyo huyo ndio unaleta mgomo kama huo. Uone kwamba tumefika pazuri? Mchezaji mkubwa kama yule bado mnapendelewa.
Ila ligi yetu inasemekana ligi ya 4 kwa ubora Afrika.
Ligi ya 4 sio walipanga na nani? Mimi nashinda kuelewa kwa sababu nikiangalia mpaka nashinda kuelewa madudu yanayofanyika hivi, alafu ni kitu kikubwa kwa sababu Afrika si ni nchi nyingi.
Zaidi ya 54.
Kama Yanga ilivyocheza fainali shirikisho Algeria pale, si uongo? Morocco hii hapo, Hispania unaiona pale. Ni kitu cha ajabu sana, watu walishika kichwa. Lakini leo ndio tuambie madudu kama yale. Marefari kwanza, na marefari tu. Mimi unajua uliniuliza lile swali na ile kuahirisha mechi. Yaani mimi naonaga kama wao kuna madudu fulani wale bodi ya ligi uoga fulani, kwa sababu huko timu hii utaambiwa hiki, simama mmoja. Kuna rais wangu mmoja kapita alisema kwamba mimi nitaweka waliokuwa na nidhamu waongoza hata mpira, wenye nidhamu na wajua JWTZ. Sababu refu. Kuna rafiki yangu alikuwa anachezesha mpira alisema mbona mimi naacha tu. Alikuwa anaitwa Messi Oklama. Kwa sababu unaambiwa leo upange hivi, leo uchezeshe hivi. Alafu yule ni askari, alafu ni msabato. Umenielewa maneno mawili hapo? Ni askari
Ni msabati.
alafu ni msabato, maneno mawili. Alafu unaambiwa leo nataka Yanga ifungwe. Leo tunataka Simba ifungwe. Leo tunataka ile nani Pamba isishinde. Utafanyaje sasa wakati umefundishwa urefa kufuatia sheria hii na hii unaijua? Kaniambia ndugu yangu mimi naacha urefa. Haiwezekani maisha haya. Haiwezekani. Nimeapa. Unasikia? Umemaliza kozi ukaapa. Ukweli na uwazi. Alafu umeingia kwenye dini. Umeona bwana, huko kwenye dini ukweli na uwazi. Alafu unaambiwa upangiwe tena. Hayo yanakuja. Achia moja. Tembea na hayaji. Sasa bana tubadilike. Bodi ya ligi na ligi yenyewe TFF tubadilike. Kwanza hata tulikuwa tunataka tufanye hata kama Kimgabe, kwa sababu tumecheza shirikisho AFCON nini akiwepo Wallace Karia. Au unasema uongo? Angeendeleza hata tena 20 kula, lakini haifai. Lakini naona naye waga anaregarega. Marefari, bodi ya marefu atakushinda. Hakuna, simama bana. Alafu nikwambie mwandishi wa habari, kama wewe refu unacheza mpira Simba na Yanga, Simama kweli, au Pamba akiwa anacheza au Yanga anacheza na timu ndogo, usimame haki. Hata kama ulikuwa umepewa kwamba hii mechi inatakiwa ashinde Simba, ukatae, unapanda ranking. Hata kwa Mungu kwanza, kama ulikuwa na cheo wewe ulikuwa mwalimu, zile timu ukisimama sawa, zile timu, kwa sababu zile timu kama umepewa maelekezo ikashindwa kushinda na maelekezo uliyopewa, utaona kachezesha tena, utaona kachezesha timu zile.
Kwa kwamba akichezesha kwa haki anaweza kupanda lenki, asipocheza kwa haki
Hakuna, anashuka tu, anazidi kushuka tu. Saizi naona labda ndio yule Arajiga, lakini kadamu kauogaoga kamo. Hata juzi kachezesha mechi ilikuwa Yanga, kachezesha Yanga na nani ka chembe chembe, yaani unakuwa unamuona mtu anachezesha lakini ka chembe chembe kamo. Achezesha mechi kama si ya Simba juzi kati hapa chezea Simba, Simba katoa draw,
Antoine Azam draw.
alikuwa yeye
Ndio.
kachezesha kihaki, lakini watu wanaojua mpira kachembe chembe kalikuwemo kuwemo, unakuwa unakaona anataka Simba ashinde pale, yaani unakuwa unamuona anakauogaoga, bana ranking
Mbona magoli yalikuwa ya wazi ya Simba na Azam?
yalikuwa ya wazi, lakini kuna faulo faulo zile si unakuwa unaziona, lakini yuko sawa. Umeshanielewa mpaka hapo? Yaani yeye tayari kashapita, lakini anakuwa anataka kujisahau kama nimeelekezwa, anakuja anakumbuka mimi sasa hivi nimeshapanda. Umeshanielewa? Na pale angeendelea kufuata haki hata kipindi hata lile goli la Azam angelikataa. Lile dogo lile tangulizwa lile. Si ndio alicheza Azam na hilo goli lile Zidane?
Ndio.
Lile goli lile. Lile goli sasa wewe kama hujaucheza mpira na hujui kuchezesha, lile goli unaweza ukaambiwa ni offside. Kumbe la kimataifa kuna magoli mangapi yamekataliwa ya hivyo?
Uliona pasi ya Fei ile lakini.
Ilikuwa ya nzuri, lakini ungeambiwa mpira ulikukuta kule wewe. Mpira umekukuta huko kule. Kote kumbe dogo katokea nyuma. Si ndio nakwambia alikuwa anaangalia ile, alimwangalia na lazima yake yuko sawa au kanyosha. Na mimi nipuulize, kumbe goli. Kuna magoli mengi tu ambayo yanapigwa kimataifa na timu ndogo zetu hivi. Lakini unaambia hata jana nimeona Kagera pale Pamba kaenda kufunga. Kipa alichelewa kufuata mpira. Ina maana yule hakuguswa. Ile ilikuwa goli, lakini basi huwezi jua. Referee. So unaona alitokea. Akawa amechelewa. Ile kushika dogo kachao kwanyua. Kascore goli, refa akasema sio goli. Kaumia huyo, hata hajaumia. Wakati yeye alichelewa kushika, angekuwa ameushika kisheria, kumpiga kwenye mikono ni kosa. Kaudaka vibaya yeye, dogo kainua mpira. Kascore goli, refa akakataa sio goli. Sasa hiyo ni sheria gani yeye kaisomea hiyo? Haya tuache hiyo, naye ni binadamu hiyo. Tunaiacha hiyo. Sisi watu wa chini bana tusikiki. Mimi narudia tena. Ukipewa cheo kule kwenye bodi ya ligi au kwenye TFF au kwenye bodi ya marefari, sijui na utafuata wale wale. Naomba wabadilike bana. Mbona mafunzo ni mazuri tu mle tunayaona. Wabadilike, wachezeshe haki. Mpira uendelee kukua. Wanawaumiza sana wenye timu ndogo huku. Wanawaumiza sana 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 sana. Wanawaumiza mno. Saizi ni kelele hiyo hiyo ya marefa. Namalizia kwa Ally Kamwe. Ally Kamwe kaja kaikomboa nchi. Wakikusimamisha ni wao waga wanapanga marefa. Wakikusimamisha wao ndio waga wanapanga marefa. Wakikuacha kumbe wameisikia hiyo. Nirudie tena. Wakimsimamisha Ally Kamwe ina maana bodi ya ligi waga inapanga wao marefa, kwa sababu hiyo imeongelewa nchi nzima. Baba wa taifa alisema hivi, kwa nini wewe usemwe na watu 200? Si una tatizo? Kwa hiyo sasa kuna tatizo la marefa, watu milioni 1, watu 300,000, watu 200,000, watu 100 wameongelea marefa. Wewe bodi ya ligi uko wapi? Mbona mnatuona sisi kama hatuelewi mpira? Kisa umepata cheo wewe. Tueleweni basi wananchi, na sisi tunaujua mpira. Au hamuujui mpira, mmeitana tu nyie. Mzee wa achia moja, tembea nayo. Eh bana, tumemaliza. Nashukuru sana waandishi wa habari, nashukuru sana ndugu zangu.
Asante sana.
Asante sana mzee wa achia moja, tembea nayo.